Baada ya hapa tunamwona Subu pamoja na Thiru wakiwa hapo hospitalini wamemleta huyu bibi. Daktari akaja hapa na kuambia yule bibi ameshafariki masaa mawili yaliyopita kabla hajamleta hapa. Subu akalia sana, na kwa kutumia kadi ya benki yule bibi, Wamba wakalipia bili zote za huyu bibi, yani ya hapa mochwari pamoja na gari la wagonjwa ambalo limembeba. Na baada ya haya yote, Thiru akamrudisha kadi Subu, pia akampeleka Subu hadi nyumbani kwao. Siku hiyo usiku Thiru akiwa kazini, Pothi akapata ajali. Thiru akamchukua Pothi na kumpeleka hospitalini. Mwamba akampigia bosi wao ili wamlipie Pothi bila hospitalini na atibiwe, ila bosi akalikata hili swala. Thiru akampiga Baksar na kumwelezea, ila Baksar akasema na yeye hana hela. Thiru akakosa option kabisa. Mwamba akampigia Subu ili ampatie kadi yule bibi alafu walipie bili za Pothi, hiyo hela watairudishia. Subu akalikata hili swala, bila akasema watoto yule bibi endapo wakigundua hilo basi watammaliza. Thiru akamaindi kinoma, ila good luck, kuna mwenzao mmoja anakuja hapa na kulipia bili yote ya Pothi ili atibiwe na tena bila hata deni. Hivyo Pothi akafanyia operation kwa kupitia hela ya huyo mwamba, na Thiru ndiye ambaye amesimamia hisho. Okay, sawa. Asubuhi ilipofika, Subu anaonekana ndio anaamka. Hapa bidada anapokea message za benki kwenye simu ya huyu bibi. Subu akaogopa sana, kisha bidada akaanza kusechi ile kadi ya benki ya huyu bibi. Bidada akasachi sana kwenye vitu vyake, ila ndo hivyo hakuiona hii kadi. Yule mdogo wake wa Subu wa kiume ameiba hiyo kadi na mwamba ameshatoa 200,000. Subu anampigia simu, ila ndo hivyo namba ya mwamba haipatikani kabisa. Mjomba ameshachapa kibunda na sasa ameshapotea. Subu akajiandaa na kwenda hospitalini, na huku akaongea na Thiru na hata akaomba msamaha. Pia bidada akawa anabembeleza mama yake na Pothi. Na Wamba alivyotoka hapa, Subu akaenda kumwambia Thiru kitu ambacho mdogo wake amekifanya. Thiru akamwambia Subu, cha kwanza kabisa wablock hiyo kadi ili asitoe hela nyingine, alafu atafute hiyo hela ambayo mwamba ameiba ili wairudishie. Subu yeye naye amechanganyikiwa, ila Thiru anabembeleza na anamwambia hili watalisolve. Baada ya Thiru pamoja na Subu wakiwa hapo restauranti, simu ya Subu ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni Aji, mtoto yule bibi. Aji anamuuliza Thiru ni kwa nini hawapokei simu zake. Subu akadanganya na akasema bibi yuko salama, ila amekunywa dawa hivyo amelala. Aji akamuuliza Subu na akamwambia mama yake akishamka basi ampigie, kwa maana anataka kuzungumza naye. Subu akakubali. Thiru yeye hajapendezwa kabisa na Subu kudanganya. Mwamba akamchukua Subu na kumrudisha nyumbani kwao, na hapa anamuuliza ni kwa nini alidanganya. Subu akasema yule bibi pamoja na watoto wake ni wakatili sana, hivyo endapo angemwambia basi angehisi kwa yeye amemkata moto yule bibi ili apate hela. Thiru akamwelewa Subu na akasema kwa sasa inawabidi watafute hiyo hela na irudishie. Subu akakubali. Kesho yake Wamba kaanza kukopa kwa marafiki zao, ila ndo hivyo hakuna mtu hata mmoja ambaye alikubali kuwasaidia, hivyo hakupata msaada wowote. Siku iliyofuatia Subu akapiga simu na Anita. Bidada akampiga sound Anita kwa yeye hayupo nyumbani, akifika atampatia bibi ili aongee naye. Anita akamsisitiza sana Subu afanye hivyo, kwa maana hiyo taarifa ambayo anataka kumpatia ni ya muhimu sana. Subu akakubali, na bidada alipokata simu akampiga simu Thiru na kumwelezea hili. Thiru akasema ana mpango, hivyo kutana nyumbani. Subu akakubali. Thiru akamkodisha mwigiza sauti ili aigize sauti kama yule bibi. Mama huyu akakubali, kisha akaongea vizuri kabisa na Anita, na kwenye haya mazungumzo Anita hakugundua kitu chochote. Hapa Anita akamwambia aende akafungue mlango, kuna zawadi ambayo amemletea kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Anita yeye anadhania anazungumza na mama yake. Thiru na Subu wakaenda kufungua geti, kumbe Anita, Ali pamoja na mtoto wao wamekuja huku. Subu na Thiru wakashangaa sana, hapa akajua kabisa kwa sasa wameshaisha, uongo wao unaenda kugundulika. Siku za mwizi ni 40, ila kwao hii ni ya kwanza tu. Ali, Anita pamoja na familia yao yote wakaingia ndani, na huku wakamkuta yule mwigiza sauti, ila wao wakampuuza. Wamba wanamtafuta mama yao ila hawakumwona. Mwigiza sauti akachomoa betri na hapa akaelezea ukweli wote, kwa yeye alikuwa anaigiza sauti na kina Thiru ndio amemlipa. Aji akakasirika kinoma, kisha akaanza kumzingua Subu. Subu akaona sio kesi, hapa akaelezea ukweli wote kwa mama yao amefariki. Wajomba baada ya kusikia hivyo wakashangaa sana. Aji akaanza kumpiga Subu, ila mwamba akashikiliwa. Muda huu huu wakapiga simu polisi na mapolisi wakaja hapa. Wajomba wakamchukua Subu pamoja Na Thiru hadi sehemu ambayo walihifadhi mwili wa mama yao, huku Anita pamoja na Aji wakataka mwili wa mama yao ufanyiwe uchunguzi ili wajue ni kitu gani ambacho kimemkata moto. Mapolisi wakakubali. Subu pamoja na Thiru wao wakapelekwa polisi. Hapa Subu anaomba msamaha kwa Thiru kwani amemwingiza kwenye haya matatizo. Thiru yeye anabembeleza Subu na anamwambia hataki kujilaumu. Mwili wa yule bibi ukafanyiwa utafiti na hapa ikagundulika kwa huyu bibi alinyesha sumu, yani alinyesha dawa nyingi sana na ndio maana amekata moto. Aji pamoja na Anita walivyosikia hivi, Wamba akakasirika kinoma. Anita akachukua chuma kisha akaenda kituoni na huku huku akamshambulia Subu, ila mapolisi wakamkamata. Anita akaenda kufanyiwa mahojiano, ila kwa vile Wamba wana vibunda hivyo wakamfunga mdomo huyu mkuu wa kituo hiki cha polisi. Subu na yeye akatafakari sana. Bidada akajiuliza, yule bibi amuliwa na nini? Mbona alikuwa salama tu? Bidada akaunganisha doti zake kichwani na hapa akagundua kabisa ni Thiru ambaye amemkata moto yule bibi. Hapa Subu akaanza kumlaumu Thiru mbele ya watu wote, hivyo shahidi ukapatikana kwa Thiru ndiye amemkata moto yule bibi. Thiru akakamatwa na mapolisi. Mapolisi wakaenda sehemu ambayo Thiru alikuwa anaishi, huku wakagundua kwa mwamba ana matatizo ya akili, hivyo wakazidi kupata sababu kwa Thiru ndiye ambaye amefanya yale mauaji. Wajomba wakamchukua Thiru kisha wakamchezesha kipigo cha kutosha ili akubali kwa yeye ndiye ambaye amemkata moto yule bibi. Hapa Thiru akaanza kukumbuka mama yake Thiru alishafariki tokea zamani, hivyo Thiru amelelewa na baba yake pamoja na bibi yake. Siku moja baba yake na Thiru akiwa ametoka kumchukua Thiru shuleni, Thiru akamwonyesha baba yake pakti ya chocolate na akamwambia kuna mwenzie ambaye alikuwa nayo na yeye alimwomba mpatie, ila akakataa kumpatia. Hivyo Thiru anamwomba baba yake amnunulie chocolate. Mzee huyu akasema hii gharama yake ni kubwa sana, ila mwamba akamwahidi mwanaye siku yake ya kuzaliwa ikifika basi atamnunulia chocolate. Thiru akafurahia sana. Baba yake na Thiru akanafanya kazi kwa bidii sana ili akimwomba bosi wake ampatie chocolate basi asimnyime. Na siku ya kuzaliwa kwa Thiru ikafika, mzee huyu akamwomba bosi wake ampatie chocolate, kwani leo ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake. Mzee huyu akamkatalia baba yake na Thiru. Baba yake na Thiru akamwambia huyo mzee sio kesi, basi atamkata kwenye mshahara wake. Mzee huyo bado akakataa. Baba yake na Thiru akatumia nguvu na kuchukua chocolate, na kwa bahati mbaya bosi wake akateleza, hivyo akajigonga kichwa. Mzee huyu akamaindi sana na hata akaita mapolisi na kumshtaki baba yake na Thiru kuwa alikuwa anataka kumwibia. Baba yake na Thiru akaelezea hali ilivyokuwa, ila kuna mtu ambaye alimwelewa. Mzee huyu amepiga magoti anaomba msamaha. Muda huu huu baba yake na Thiru akamwona Thiru akiwa anakuja. Mzee huyu akinuka na akasema mwanaye hataki kumuona hivi, kwani itamvunja moyo. Ila huyu bosi wake hakumwelewa, akampigisha magoti tena na akamwambia aombe msamaha. Thiru akiliona hili tukio, bwana mdogo akaja hapa na kumuuliza baba yake nini kinaendelea. Baba yake na Thiru yeye anaigiza kama hakuna kitu ambacho kimetokea, ila mapolisi wakamchukua na kwenda naye kituoni. Thiru yeye anawakimbiza kwa nyuma huku akiwa analia, ila ndo hivyo bwana mdogo hakuwakamata. Siku hii Thiru alipofika nyumbani, bibi yake akaanza kumlaumu kwa yeye ndiye amesababisha baba yake ameenda polisi, kwa maana kila mara alikuwa anamdai chocolate. Thiru anasema yeye hataki chocolate, anamtaka baba yake. Muda huu huu wakasikia mlango ukiwa unagongwa, hivyo wakaenda kufungua. Polisi amemrudisha baba yake na Thiru. Thiru akafurahia sana. Mzee huyu licha shida zote ambazo amezipata, mzee huyu hakuziachia chocolates. Hapa akampatia Thiru huku zikiwa zina damu. Thiru akazitazama kisha akasema hataki tena chocolate, anamtaka baba yake. Mzee huyu anambembeleza mwanaye na anamwambia hakuna kitu ambacho kimempata, na ndio maana mapolisi wenyewe wamemrudisha nyumbani. Thiru akamwamini baba yake, ila siku hiyo usiku wakati Thiru akamlala baba yake, mzee huyu akaanza kupata tabu kuhema na hapa hapa akakata moto. Kumbe alichezeshewa kipigo, hivyo alikuwa anaumia kwa ndani na sasa amekata moto. Tukio hili likamhuzunisha sana Thiru. Bwana mdogo anajua kwa yeye ndo chanzo cha kifo cha baba yake. Bwana mdogo kila siku akawa anaenda kwenye ile duka na kumpiga mawe yule mmiliki wa duka. Hapa ndipo tunagundua ni kwa nini Thiru hapendi chocolate. Sasa baada ya mapolisi kumaliza kutembeza mkongoto kwa Thiru, wakamchukua yule mpeleka kina Aji. Polisi huyu akampiga simu Aji na kumwambia kwa Thiru amekubali kwa yeye alimkata moto yule bibi, hivyo anakuja hapo kwa ajili ya kumalizia upelelezi. Aji akakubali. Mapolisi hawa wamekuja na mkuu wao. Mkuu huyu akaambia inaonekana wamempiga sana Thiru mpaka amekubali makosa ambayo yeye hajafanya. Polisi akasema Thiru anaigiza tu, ila yupo sawa. Wamba wamekuja hapa huku wakiwa na kameramani ili amrekodi Thiru namna alivyomkata moto yule bibi. Subu yeye yuko hapa, bidada analia tu. Na hapa kwa bahati nzuri mpiga picha akadondosha mfuniko na mfuniko huu ukaenda chini ya kabati, hivyo mwamba akaanza kutoa na huku akaona karatasi. Mjomba Akaichukua na kumpatia mkuu wao. Kiongozi huyu alipoisoma tukagundua kwa bibi alijikata moto mwenyewe, na chanzo cha kufanya hivyo anasema ni mtoto wake wa kike anataka kuiuza nyumba na mpeleke yeye kwenye nyumba ya wazee. Bibi huyu anasema licha kuwa na hizi mali zote hajawahi kuwa na furaha, muda mwingi amekuwa na huzuni na familia yake inamtenga. Hivyo kweli ukagundulika na Thiru akachiliwa huru. Subu yeye anaomba msamaha tu, ila Thiru hakuongea kitu chochote. Mwamba ana hasira kinoma. Anita pamoja na wenzake wanaonekana wanaongea na babake na Subu, na hapo wanamuonga hela ili awaruhusu kuondoka na Subu na naye Marekani. Mzee huyu akakubali. Thiru anaonekana anaelekea nyumbani huku akamechoka kinoma, na hapa Mwamba akipo njiani akadondoka chini na kuzimia. Mzee baba akapelekwa hospitalini na hali yake ilipoimarika Mwamba akarudi nyumbani, ila huku akakuta mlango umefungwa na vitu vyake vimewekwa nje. Thiru akalia sana. Hapa anitazama picha ya marehemu baba yake. Upande mwingine huku wakina Anita wanamforce Subu kusaini makaratasi. Subu anauliza haya makaratasi ni ya nini? Bidada akagundua kumbe mali zote za yule bibi amemrithisha Subu. Subu akavizia na Mwamba alivyotoka nje na yeye akatoroka. Anita na wenzake wakaanza kumsaka Subu. Baksari na yeye anaonekana ndio anarudi nyumbani. Mwamba akakuta kitasa kimevunjwa, ila mjomba akaingia ndani hivyo hivyo, na huku akamkuta Thiru akiwa anaoga. Baksari akaanza kumzingua Thiru kwa yeye ni muuaji na hata ametoroka gerezani. Hapa Thiru akapatwa na hasira na mjomba akamaliza Baksari, kisha yeye akasepa zake. Na baada ya Thiru kutoka hapa, Mwamba akaenda moja kwa moja hadi kwa mmiliki wa ile kampuni ambayo yeye alikuwa anafanyia kazi, huku akamaliza na yeye, kwa maana anauonea sana na pia hawajali kabisa, licha ya kumfanyia kazi na kumletea faida za kutosha. Wakina Aji wao wanaonekana tayari washampata Subu. Hapa wanamchezeshea kipigo kwa kutoroka. Subu yeye anaomba msamaha. Bidada anasema hataki kwenda Marekani na hizi mali atawachia. Ila muda huu huu Thiru anaingia hapa. Mjomba akamwona Subu akiomba msamaha. Hapa Thiru akakumbuka tukio hili hili lilimpata baba yake na kuna mtu ambaye alikubali kumsamea, walimpiga na mwisho akakata moto. Thiru akapatwa na hasira kinoma na Mwamba akakata moto Aji pamoja na Anita. Watoto wao akawachia huru kwa maana wao walikuwa husika na chochote. Na baada ya hapa Thiru akamfuata Subu na kumuuliza ni kwa nini alimfanyia vile, kwa maana yeye alikuwa anamwamini sana. Subu yeye anaomba msamaha tu. Thiru akamtazama kisha akatupa silaha yake chini, alafu akamwambia Subu mtu yeyote akiomba msamaha huku akamuunganisha mikono basi anastahili kusamehewa. Mjomba anasema wale watu hawakumsamehe baba yake, wakampiga na mwishowe akamkata moto. Mwamba akamwambia Subu yeye ameshamsamea. Kisha mjomba akainuka na kufungua geti. Hapa Thiru akaona mwanga, ikiashiria maisha yake yamefunguka. Mjomba alikuwa gizani na sasa yupo kwenye mwanga. Pia Mwamba akaanza kukumbuka namna yeye na baba yake walivyokuwa wanapendana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kwanza mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mbona kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.